Na mtazamaji na mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii kutoka East Africa Television, utakumbuka siku ya jana uliona baadhi ya video, baadhi ya clip ambayo ilikuwa ikihusisha ajali ya mabasi yaendayo haraka kwa maana ya mwendokasi, yani DART, ikihusisha baadhi ya magari. Na ishu kubwa ambayo tunataka tuifafanue vizuri hapa ni kuhusiana na ile clip iliyokuwa ikionyesha kijana mmoja aliyekuwa amekaa wakati ajali ikitokea, lakini hususan yule aliyekuwa akitembea kwa miguu, ambapo gari aina ya mwendokasi inaonekana ilikwenda kumvamia kwenye eneo lake alilokuwa akitembea la kawaida. Sasa hii leo taasisi ya tiba ya mifupa kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili MOI imesema mwanaume alionekana akigongwa na basi la abiria, yani mwendokasi sasa jijini Dar es Salaam siku hiyo ya jana, kwa maana ya Februari 22. Yeye amelazwa hospitalini hapo kwenye chumba cha uangalizi maalum, yani ICU. Sasa meneja wa kitengo cha uhusiano cha MOI Patrick Mvungi amesema kuwa mtu huyo wamempa jina la Unknown. Sasa utajiuliza kwa nini amepewa jina la Unknown, kwamba information zake hazijafahamika. Lakini hii ni sababu ambayo mpaka sasa hawana taarifa zake rasmi. Ndio maana wameamua kumpa jina hili la Unknown. Sasa Mvungi ameongeza kuwa mpaka sasa mtu huyo ambaye amevunjika mguu, mkono na kuumia kichwani hawezi kuongea, lakini anafungua macho. Bana, endelea kuangalia mengi kutoka hapa mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Utafahamu na tutakwambia kila siku nini kinaendelea kuhusiana na huyu bwana ambaye ni unknown, mpaka sasa hivi taarifa zake hazifahamiki.